E bana, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Mara baada ya star wa muziki wa Bongo Fleva Harmonize siku ya jana kumtambulisha mpenzi wake mpya, mrembo kutoka nchini Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Fiona, mrembo fulani hivi amekaa kutoka. Sasa H Baba ametoka kwa tokako na yeye amesema kwamba mwanamke huyo ni wa kwake. Sema tu bwana Harmonize amemuibia. Yaani mwanamke huyo ni wa H Baba, lakini Harmonize ameingilia kati na amempora huyo mrembo, lakini bado ana mahusiano naye pia. Usisahau hilo, ni kwamba ni mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano na H Baba, ila Harmonize amepita kati. Sasa sijui mwanamke ndo kachepuka au Harmonize ndo kaingilia mahusiano kati. Haya bwana, mimi naitwa Lankating na hii ni Rick Media. Nimepewa nguvu kubwa na ya kutosha na Webline Computer. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya kompyuta, laptop, mouse, speaker, keyboard na vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kompyuta. Kupitia ukurasa wa Instagram wa H Baba, amedai kwamba Harmonize amemuibia mwanamke wake. Yaani yule mwanamke ambaye Harmonize siku ya jana ametutambulisha kama shemeji yetu ni mrembo wa H Baba. Yaani Harmonize amemuiba. Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa H Baba ameandika kwamba siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako, unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi H mkorofi, unanitafuta sana. Hata BRIANA alikuwa demu wa DJ7, maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndo anayejua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako, Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4, ni uongo. Kipindi imetoka attitude, unamfuata DM, unamuita shemeji, baadaye ukajitupa mazima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Blues Melody Zanzibar juzi. Ila nawapa pole, hawakujui mzee wa ahadi feki. Kitakachokukuta hautorudia eti. Nanunua nyumba Rwanda, we mwenyewe unapanga, acha kumdanganya shemeji yako. We toa video yako ulioifanya Zenji, ukimaliza nitampa maagizo akunyooshe zaidi ya Kajala. Unashindwa kuwapa mitaji dada zako, wadogo zako wanahangaika kutwa kujitapatapa. Kujitapatapa ufeki unapoanza Nyadundo. Acha nimpe maagizo mapya mama la mama. Wewe si mzee wa mizoga? Nyadundo tulia ni kunyooshe. Ukenge hii ni vita ya Mr. Fake, Mr. Fake Fake na maskini jeuri. H Baba anadai kwamba Harmonize ni mtu wa kupita na mashemeji zake. Yaani kwa mujibu wa H Baba sasa kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anadili na mashemeji zake. Yaani akikuona huko na peace kali nini anapita naye, anamDM au anamtongoza na vitu kama hivyo. Pia ametolea mfano kwa mrembo BRIANA. Tunakumbuka Harmonize aliwahi kutoka na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA. Sasa kwa mujibu wa H Baba anadai kwamba BRIANA alikuwa ni mpenzi wa DJ wake ambaye anafahamika kwa jina la DJ7, lakini bwana mkubwa Harmonize alipita naye vile vile. Kwa hiyo ni tabia yake kupita na mashemeji. Hii imekuwa ni story mpya kwa masikio ya wengi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona Harmonize akidate na warembo na vitu kama hivi hapo, lakini hatujui story zao. Sasa kwa mujibu wa H Baba anakuambia asilimia 90 ya wanawake ambao anadate nao Harmonize ni mashemeji zake. Yaani ni warembo kutoka kwenye cycle ile ile ambayo Harmonize anazunguka nayo. Hapa tumeona ametaja DJ7, lakini pia tunakumbuka H Baba alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize, lakini mambo yalikuja kuwa vururu varara mbele huko yakaharibika na wakazenguana kabisa, mpaka sasa hivi ni maadui wakubwa. Yaani ukizungumzia jina Harmonize na H Baba, yani ni kama mafuta na maji, haiwezi kukaa sehemu moja kabisa. Haya bana, wewe una maoni gani kwenye hila hapa? Je, unahisi ni kweli ambacho anakizungumza H Baba kwamba mrembo Fiona kutoka Rwanda ni mrembo wa H Baba, au H Baba anajikosha tu, anajitafuta? Maana kwenye miongoni mwa comments kutoka kwenye posti hii hapa zinadai kwamba H Baba hajui akae wapi, yani yeye anajitafuta, yani hajui aongelee kipi aache kipi, yani atakachokiona anapita nacho hicho hicho. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kugeuka. Ameamua kugeuka kwa Harmonize na kudai kwamba mrembo ambaye yuko naye ni kitu yake, yani ni pisi yake na vitu kama hivi hapo. Tumeona mrembo huyu ambaye ametambulishwa jana ni bonge moja la peace, mrembo kutoka Rwanda, na Harmonize ameshaahidi vitu vingi sana kuvifanya. Ameahidi kujenga nyumba au kununua nyumba Rwanda kwa ajili akae karibu tu na mpenzi wake Fiona. Tunafahamu Harmonize jinsi gani anavyozama mazima kwenye mapenzi. Yaani akiingia anaingiaga miguu yote. Ni jana tu ametoka kumtambulisha, lakini pia tayari ameshasema anaenda kuchora tattoo ya mwisho Yaani anaenda kuchora sura ya mwanamke huyo hapo ya mwisho kabisa, hatachora tena tattoo nyingine yoyote kwenye mwili wake. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho tu, na atachora sura ya mrembo huyo. Sijui sasa ni namna gani wamekaa kwenye mahusiano na wamefahamiana vipi, lakini swala la Harmonize kuchora tattoo ya jina la mrembo wake tu, hilo ni swala dogo sana mzee wangu. Wazi wala nini. Tunakumbuka alishai kumchora na mtoto wake, lakini baada ya muda mfupi akaja akafuta na kuichora tattoo ya mlima Kilimanjaro. Yaani swala la tattoo Harmonize ni swala dogo sana. Yaani katika vitu ambavyo mnatakiwa kuvielewa, Harmonize kuchora tattoo ni swala dogo sana kwake. Yeye anachora mkizenguana na kudelete vile vile. Aishachora mara mbili tattoo ya mrembo wake, ya ex wake Kajala. Mara mbili. Aliipiga ya kwanza akachora HH kwenye shingo, akaja akaitia ua. Wakaja tena akachora kwenye vidole H. Sijajua kama kaifuta. Sasa hii akachora pia picha ya sura ya Kajala na mtoto wake Paula, wakazenguana, ametia mlima Kilimanjaro. Sasa hivi tena amesema kwamba anaenda kuchora tattoo ya sura ya mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Fiona au Yolo the Queen. Mimi naitwa Lankating, nimepewa nguvu kubwa na ya kutosha na Webline Computer. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya kompyuta, mouse, speaker, keyboard na vitu vingine vyote. Unaweza ukacheki kupitia kurasa zao za Instagram kama Webline Computer. Hii ni Rick Media, bye bye. E bana, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Mara baada ya star wa muziki wa Bongo Fleva Harmonize siku ya jana kumtambulisha mpenzi wake mpya mrembo kutoka nchini Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Fiona, mrembo fulani hivi amekaa kutoka. Sasa H Baba ametoka kwa tokako na yeye amesema kwamba mwanamke huyo ni wa kwake. Sema tu bwana Harmonize amemuibia. Yaani mwanamke huyo ni wa H Baba, lakini Harmonize ameingilia kati na amempora huyo mrembo, lakini bado ana mahusiano naye pia. Usisahau hilo, ni kwamba ni mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano na H Baba, ila Harmonize amepita kati. Sasa sijui mwanamke ndo kachepuka au Harmonize ndo kaingilia mahusiano kati. Haya bwana, mimi naitwa Lankating na hii ni Rick Media. Nimepewa nguvu kubwa na ya kutosha na Webline Computer. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya kompyuta, laptop, mouse, speaker, keyboard na vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kompyuta. Kupitia ukurasa wa Instagram wa H Baba, amedai kwamba Harmonize amemuibia mwanamke wake. Yaani yule mwanamke ambaye Harmonize siku ya jana ametambulisha kama shemeji yetu ni mrembo wa H Baba. Yaani Harmonize amemuiba. Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa H Baba ameandika kwamba siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako, unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi H mkorofi, unanitafuta sana. Hata Brianna alikuwa demu wa DJ7, maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndo anayejua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako, Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4, ni uongo. Kipindi imetoka Attitude, unamfuata D.